Sana Mheshimiwa Mzee Paul Petro Kimiti, pamoja na kwamba na uzee huo, lakini katibu mkuu anatuelekeza, maana haya ni maelekezo ya katibu mkuu kwamba wewe ni kijana na unastahili kuendelea kuwa mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ili icon ikae kwamba taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inahenziwa na watu wa namna ipi. Taasisi ya kumbukumbu oye! Nani kama Paul Petro Kimiti? Shangilia Petro Kimiti! Baada ya kusema haya sasa, hatimaye taasisi yetu kusimama imara. Nawapenda sana na nawaomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Lakini kubwa la kipekee ambalo mimi litanifanya mimi nilizungumze mpaka kufikia malengo ya kuanza kuanzisha jambo hili kama sehemu ya maono. Mimi nimekulia na kutunzwa kwenye vituo vya kulea watoto yatima, kituo cha serikali, toka angali nikiwa mtoto mchanga. Kwa maana hiyo alinipeleka baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatimaye sasa nimekuwa nimesoma pale. Sasa kipekee mpaka kufikia wazo la kufanya jambo hili ili liwe ni wazo la Watanzania wote, kuhakikisha vituo vya watoto yatima vinafikika na tunawatembelea kwa ajili ya kuweza kuwapelekea misaada na kuwaweka katika hali ya utu kama watu wengine wanavyofanya kwenye vituo vingine. Nawaomba sana ndugu wajumbe, kwa unyenyekevu mkubwa, vituo vya watoto yatima, watoto yatima wanapata shida. Nimekaa mle takriban miaka 30 na kitu toka nikipelekwa na baba wa taifa, na hatimaye nimeona nilisemee hili mbele yenu, na ndio maana maono haya naomba taasisi hii kwa unyenyekevu mkubwa ifanye kazi ya kuhakikisha napo vituo vya watoto yatima vinatembelewa na vinakuwa katika hali nzuri, kwa sababu wewe hapo ulipo umefiwa na baba yako, umefiwa na mama yako, wewe mwenyewe hapo ulipo ni yatima. Kwa hiyo kimsingi watoto yatima wanatafuta nguo, lakini nguo hawapati. Wewe ukikaa na watoto, kazi yako unafikiria kuwanunulia nguo ikifika Christmas, ikifika sikukuu, lakini wale hawana hata siku ya kufikiriwa. Kwa namna moja ama nyingine, taasisi hii iwe ni sehemu ya mlezi wa vituo vya watoto yatima nchi nzima. Vituo vya watoto yatima vipo nchi nzima. Kwa heshima na upekee na unyenyekevu mkubwa, sasa nimrudishie katibu mkuu sasa aendelee na utaratibu. Asante sana, naomba kuwasilisha na naomba makofi tafadhali kwa wote. Asanteni sana.